Ni kwamba miradi hii mikubwa yote inaendelea vizuri, na tumekagua ujenzi wa madarasa unaendelea vizuri. Karibu niseme tuna asilimia karibu 70 ya ujenzi na hasa wa madarasa. Na hili ujenzi wa madarasa kwetu halmashauri ya jiji la Dodoma tunatazamia kujenga madarasa 56 ambayo yatakidhi wanafunzi ambao walioongezeka. Tulikuwa na upungufu mkubwa wa madarasa, lakini kwa spidi ambayo tunayoiona nafikiri mpaka tarehe 15 ya mwezi wa pili tutakuwa tumekamilisha, na tarehe 28 watoto wataingia madarasani bila kukosa hata mtu mmoja. Lakini niwashukuru wasimamizi wa miradi hii wakiwepo maafisa watendaji, walimu, wanashirikiana kwa pamoja kuhusu uhamasishaji wa wajenzi. Na hawa mafundi ambao tunawatumia Maroko fundi pia naona wanafanya kazi vizuri kwa standard ambayo inatakiwa. Kwa hiyo niwashukuru sana ndugu zetu ambao wadau mbalimbali ambao tunashirikiana kuendesha jukumu hili la kuhamasisha maendeleo katika halmashauri yetu ya jiji la Dodoma. Katika mapato ya halmashauri jiji la Dodoma tulibuni kuwa na miradi mbalimbali ikiwepo ujenzi wa hoteli ambayo iko katikati ya jiji la Dodoma. Tayari tuna asilimia karibu 98, lakini ujenzi ule ambao tunaujenga wa Mtumba nafikiri utaongeza mapato kwa wingi, ambao tena hatutawasumbua wananchi na tutakuwa tumefikia hatua nzuri ya kujiendesha halmashauri, na badala ya kutangatanga na kutafuta viushuru vidogo vidogo ili tutoe bugudha ya wananchi. Pia tunalenga mapato yetu yote tuyapeleke kwenye huduma za kijamii ili watu wetu wa halmashauri ya jiji la Dodoma waishi maisha bora ambayo kwenye awamu hii ya Rais wa Jamhuri ya Muungano awamu ya 5 amesema kwamba tuwe na maendeleo na hasa hasa kulenga jamii ya watu maskini.